Unaweza kutana na mtu ambaye anatokea kwao na maroho fulani za familia yao zinamzuia kufanyikiwa, na hizo roho zinakuingia zinakuzuia na wewe kufanikiwa. So kuna mtu anaweza kuja maishani mwako anakuzuia kuendelea mbele.
Yes.
Mungu akuepushe na watu kama wale.
Amen.
Kuna mtu anaweza kuja maishani mwako, shetani anakuzuia upige hatua kupitia huyo mtu. Anaonekana anakuja kuleta baraka, lakini hali halisi ni wakala wa shetani aliyetumwa kuzuia uende mbele. Ndio unaweza kuta umeolewa na mtu ama unaoana na mtu, tangu mlioana naye, badala maisha yaendelee mbele, ndio anaendelea kuporomoka. Uliolewa ukiwa na magari yako, ulioa ukiwa na nyumba na viwanja, umeuza vyote tangu ulikutana na hiyo shetani. Kumbe ilikuja na roho za kwao ikakufunga. Uliolewa naye ukiwa vizuri, tangu mlioana mambo yakaanza kuharibika. Kumbe tangu alifika maishani mwako, mashini zote za kwao zinazofilisi watu zikaanza kufanya kazi kinyume chako. Nami nimekuja kusimamisha hizo mashini leo zisifanye kazi tena.
Yes.
No operation.
Yes.
Inua mikono, sema kila wakala aliyetumwa na shetani kuharibu maisha yangu, kuzuia maisha yangu, kuanzia leo nasema fire mara tatu.
Kila wakala aliyetumwa na shetani kuharibu maisha yangu, kuzuia maisha yangu, kuanzia leo nasema fire, fire, fire.
Kuna watu ambao wanaweza kuja maishani mwako, ukiwaona wanavyoongea unadhani wametumwa na Mungu. Ukiona wanavyokutendea fadhili mwanzoni unadhani wametumwa na Mungu. Hapo Melita kuna watu walipokea Paulo wakamtendea fadhili za ajabu, lakini ghafla walipoona nyoka imembana Paulo mikononi wakaanza mtukana, wakasema huyu mtu ni mjanja, huyu mtu ni mwizi, aliponyoka bahari lakini yake haijamwacha salama, atadondoka na atakufa na hii nyoka. Kumbe Mungu haachi walio wake, hata kwa dakika ya mwisho husimama na kuwaokoa. Nguvu za Mungu zilimshukia Paulo, akakungutia huyo nyoka ndani ya moto, huyo nyoka kafa hapo hapo. Nami nakuja kusema kila nyoka aliyeshikilia mikono yako tunamkungutia ndani ya moto leo.
Yes. Fire.
Nyoka wa kichawi na kishirikina aliyeshika mikono na miguu yako tunamkunguta ndani ya moto leo.
Yes. Yes.
Rusha mikono, sema yeah!
Yes. Yes.
Sio kila mtu anakuja maishani mwako ametumwa na Mungu.
Uh-huh.
Sio kila mtu anakuja maishani mwako ametumwa na nani? Ndio maana unaweza kuona mtu anakuonesha upendo upendo, kumbe shetani amemtuma tu aje achukue hela zako zote uliweka benki. Anachukua milioni 15 na ulikuwa nao mpango na nakuonesha kwamba tukitoe milioni 15 tuweke kwenye biashara tutapata milioni 100. Unatetemeka, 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 unasema ndio kweli kabisa, na kesho unashangaa huyo mtu anakuja anakupatia pikipiki mpya. Kumbe pikipiki mpya ni milioni 2, anataka tu umwamini kwa hiyo milioni 15. Unashangaa hela zote zimeenda zwi ghafla. Utakuja shtuka baadaye, kumbe alikuwa amekupulizia maroho za kukufanya uzubae na ukubali kila kitu. Maombi yangu na dua leo ukitoka hapa, Mungu ayafungue macho yako.
Yes.
Mungu ayafungue macho yako akuoneshe watu wabaya maishani mwako.
Hallelujah.
Macho ya mtu yakiwa yamefungwa na adui, anaonaga kwamba kila kitu ni kizuri wakati ni kibaya. Macho ya mtu yakiwa anafungwa na adui, anaweza ona hata mtu mbaya kwamba ni mtu mzuri, na ukimwambia acha, hawezi kubali. Siku ya mwisho nilikuwa hapa niliwaambia kuna aina 5 ya watu wasiosikia mashauri. Aina ngapi? Aina 5 ya watu wasiosikia mashauri. Hata washauri vipi hawatasikia. Mtu ambaye anataka kuolewa vibaya ama kuoa vibaya, hata ukimwambia usiolewe na huyu mtu, atakwambia mnanionea wivu. Hata shauri na uko uchi, hata kusikia. Mtu wa pili ambaye hasikiage mashauri ni mtu ambaye anataka kununua gari bovu. Mtu anataka kununua gari bovu hasikiage mashauri. Piga garagaza tasaya, wananionea wivu sababu nimepata gari ya bei ndogo, gari la bei ndogo. Na wako naniambia nisinunue ili wanizunguke walinunue. Na mwenye gari kwa anampigia sasa, bwana, mteja mwingine ananipigia simu anakuja, yuko mwambie funga simu yake usipokee. Usinunue gari. Hapana, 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 gari nzuri sana.
Atenda tanunua. Sasa kuanzia aliponunua hata tokaka gereji tena. Kila siku unakuwa unasikia yuko anatembea barabarani, anasikia kitu kinalia nyuma pa! Hata kama ni jirani ametupa jiwe pembeni, anafikiri ni gari lake ndio linaanguka. Mtu wa tatu asiyesikia mashauri ni mtu ambaye anaenda kufa. Mtu anaenda kufa hasikiagi mashauri. Ukimwambia unaenda kufa, atakwambia hapana, sikufa kuliumbwa. Hawezi sikia mashauri. Mtu mwingine asiyesikia mashauri ni mtu anaenda fanya ajali.
Yes.
Hata ukimwambia usiende na hii pikipiki, hapana, nimechelewa, lazima nitumie pikipiki. Hawezi sikia mashauri. Mtu mwingine asiyesikia mashauri ni mtu ambaye anataka nunua eneo mahali barabara ya serikali itapita. Hawezi sikia mashauri, hata mwambie bwana hapa ni pabaya, atakwambia nini bwana, hapa ndio pazuri sana, nina mpango maono ya kujenga magorofa hapa. Hiyo ni aina ya watu ambao hata ushauri vipi hawatakusikia. Kuna vitu Mungu anaweza ruhusu vibaya kwenye maisha yako, kumbe sio kuachwa na Mungu, ni kuboresha hatima yako.
Hallelujah.
Wangapi wananielewa ninachosema? Maana kuna watu kati yetu wanakuwa wanaona mabaya yanawatokea, wanaona shida zinawatokea. Kwa nini Mungu ameniacha? Kwa nini Mungu anisikie? Kwa nini Mungu asikie maombi yangu? Mbona haya yametokea? Sio kila kitu kinaletwa na shetani. Mengine yanakuja ili hatima yako iwe sawa, ili Mungu akutengeneze kwa ajili ya kesho.
Oh, yes. Yes.
Matatizo mengine yamekupiga ili wewe uwe Esther wa kuikomboa familia.
Yes.
Sio kila kitu kinatokea ndio balaa. Mabaya mengine yanaruhusu, Mungu anaruhusu ya kupata. Matatizo mengine Mungu anaruhusu ya kupige wewe. Sio kwamba Mungu amekuacha, no. Sio kwamba Mungu haiko na wewe, hapana. Mungu ameruhusu yatokee ili akuandae kwa baraka zinazokuja. Na ninaona baraka zako zinakuja.
I receive.